Ningependa sana kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi ambao mmehudhuria katika shughuli yetu hii ya mwendelezo wa kutengeneza mfumo wetu wa electronic single window. Kama alivyosema mtaalamu hapa, huu ni mfumo ambao tumekuwa tukiusubiri sana sana sana, na nchi yetu imekuwa ikifanyiwa evaluation, tunaonekana kwamba tuko nyuma kwa sababu ya kurahisisha, haturahisishi biashara hasa maeneo ya forodhani na kwenye mipaka yetu. Kwa hiyo huu ni mfumo muhimu sisi kuutekeleza katika nchi ya Tanzania. Tunaamini kabisa kwamba tukishatekeleza huu mfumo wa uondoshaji wa shughuli wa uondoshaji mizigo bandarini na kwenye mipaka yetu, tutapata mileage katika kurahisisha ufanyaji biashara katika nchi yetu ya Tanzania. Kuwepo kwenu hapa kunaonyesha kuunga mkono kwa dhati kabisa uamuzi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli wa kurahisisha ufanyaji biashara katika nchi hii, kurahisisha mazingira ya kufanya biashara katika nchi hii ili tuweze kusonga mbele, pamoja na azma yake ya kuifanya Tanzania iwe nchi ya viwanda. Haiwezi kuwa nchi ya viwanda kama hatutarahisisha ufanyaji biashara katika nchi na kuweka mazingira mazuri kama hivi ambavyo tunavyoenda kufanya, kuwa na mfumo wa pamoja ambao kila mtu atakuwa anashughulika kwa pamoja. Tunakuwa na window moja ambalo watu wote tutakuwa tunaingia pale, kama ni vibali na mambo mengine yatakuwa yanafanyika kwenye ule mfumo wetu wa hiyo electronic single window. Ndugu zangu, umuhimu wa mfumo huu wataalamu wetu watatuambia, lakini nigusie tu umuhimu wa mfumo huu. Kwa upande wa serikali, mfumo huu una umuhimu gani? Mfumo huu utarahisisha kuwezesha biashara, kuongeza ufanisi na matumizi bora ya rasilimali, kwa sababu itakuwa tunafanya kwa pamoja. Pia utarahisisha utozaji na ukusanyaji wa tozo mbalimbali, forodhani na tozo mbalimbali za vibali zitakuwa zinafanyika kwa pamoja. Na pia itaongeza uadilifu na uwazi katika kushughulikia haya mambo yetu ya ufanyaji biashara na utoaji wa vibali na pia tozo mbalimbali ambazo zinafanyika hasa maeneo ya forodhani na kwenye mipaka yetu ya nchi ambapo bidhaa zinaingia na kutoka. Lakini kwa sekta binafsi, sababu hii mfumo tunaufanya ni katika kushirikiana na sekta binafsi. Wana vikwazo vyao katika kufanya biashara na sisi tuna vikwazo vyetu. Kwa hiyo tunatakiwa tushirikiane pamoja na sekta binafsi, ndio maana wako hapa ili tuone namna gani tunafanya. Huu mfumo utawasaidia sana, utapunguza kiasi kikubwa cha gharama kwa maana ya muda wa uondoshaji wa bidhaa forodhani na bandarini. Vile vile utarahisisha mtu kufuatilia mzigo wake maeneo mbalimbali. Kwa sasa hivi nakuta ufuatiliaji wa mizigo kusema kweli unakuwa ni mgumu kidogo, kwa sababu unaenda huku, utaenda TBS, utaenda TFDA, utaenda TRA, utaenda TPA. Lakini sasa tunataka tufanye window moja, the same window, watu wote waweze kuingia sehemu moja na ufuatiliaji utakuwa ni rahisi sana. Ndugu washiriki, utekelezaji wa mfumo huu kusema kweli ni sehemu muhimu kama nilivyosema hapo juu ya kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara katika nchi hii. Mfumo wetu huu kama atakavyosema wataalamu wetu umegawanyika katika maeneo kadhaa ambayo napenda niyataje. Wakati unafanya kazi utakuwa na maeneo kadhaa, maeneo matano. Maeneo hayo ni eneo la usimamizi wa mapato. Eneo la kwanza ni usimamizi wa mapato, ambapo malipo yote yanayohusiana na miamala katika bandari, viwanja vya ndege na vituo vya mpakani kwa wadau wote utasimamiwa kwa pamoja. Lakini kuna eneo la pili. Eneo la pili ni eneo la uwezeshaji wa usafiri na uchukuzi, au tunaita transport and logistic facilitation, ambapo huduma zote zinazohusu usafirishaji na uchukuzi wa mizigo bandarini na viwanja vya ndege pamoja na vituo vya mpakani utafanyika pia kwa pamoja. Eneo la tatu muhimu katika mfumo wetu huu itakuwa ni eneo la utekelezaji wa sera za biashara, au tunaita trade policy implementation, Ambapo sera mbalimbali za biashara zinazogusa maeneo ya bandari, viwanja vya ndege na vituo vya mpakani zitatekelezwa kwa pamoja. Ndio maana electronic single window. Eneo lingine ni eneo la usimamizi wa afya na usalama wa umma, au kwa Kiingereza tunasema health and public safety. Eneo hili linahusu usimamizi wa taratibu zitakazohakikisha kuwa usalama wa umma katika mizigo inayoingizwa katika maeneo ya bandari, viwanja vya ndege na mipakani unazingatiwa. Eneo la mwisho katika mfumo wetu huu ni eneo la usalama wa uchumi na ugawaji. Kwa Kiingereza tunasema ni economic security and supply chain. Eneo hili litahakikisha mnyororo wa uchumi na ugawaji wa bidhaa unazingatia misingi iliyowekwa kwa mizigo iliyopita katika maeneo ya bandarini, viwanja vya ndege na maeneo ya mipakani, huko kwenye mipaka mbalimbali ambayo tunapakana na nchi mbalimbali ambapo bidhaa zinaingilia katika nchi hii. Ndugu washiriki katika siku hii ya leo, kongamano letu la leo, sisi tunaamini kwamba nyinyi ni sehemu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mfumo huu unawezeshwa na unatekelezeka kwa ufanisi mkubwa sana, ili kukidhi mahitaji ya kila mmoja wenu ambaye yuko hapa. Mmechaguliwa na kuletwa hapa kwa sababu tunaamini mna sehemu kubwa sana katika kuhakikisha huu mfumo unatekelezeka. Na huu mfumo kutekelezeka ni lazima, ndugu zangu, utekelezeke kwa maana ya kusapoti serikali katika kurahisisha biashara za mipakani na forodhani. Bila kutekeleza huu mfumo hatutafika kokote. Kwa hiyo umuhimu wa huu mfumo kutekelezwa hauwezi kuwa overemphasized, kwa sababu inajulikana wazi kabisa kwamba tunapata matatizo na kitakachotuondoa hapa ni huu mfumo wetu wa electronic single window ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba leo nyie ambao mko hapa mtatumia nafasi hii kutoa mapendekezo ili tuhakikishe kwamba huu mfumo unatekelezwa kwa ufanisi. Mapendekezo ambayo yatahakikisha kwamba na nyinyi mnakuwa ni washiriki na kuona kwamba taasisi yako itashiriki vipi na mfumo huu utaisaidia vipi katika kuhakikisha kwamba tunarahisisha ufanyaji biashara na mazingira ya biashara katika nchi hii. Kwa hiyo niwaombe na kuwasihi ndugu zangu viongozi, tushiriki vizuri kwa muda huu. Baada ya presentation tutoe mawazo yetu. Tusije tukatoka hapa tukasema mimi sikushiriki. Tutoe mawazo yetu ili kuhakikisha kwamba huu mfumo unatekelezeka na kila mtu anashiriki na kila mtu anapata nafasi yake na kila mtu anarahisisha shughuli zake za ufanyaji biashara. Wale wote ambao tunashiriki katika masuala ya bandarini pale, masuala ya mipakani, tutoe mapendekezo yetu ili tuhakikishe kwamba yanakuwa incorporated katika kutengeneza huu mfumo. Tusije tukatoka hapa tunaenda kwenye ofisi zetu, kesho mfumo unaanza kufanya kazi, tunasema mimi hapa sikushiriki, mimi hapa sikutoa maoni. Wakati ni huu tutoe maoni kuisaidia serikali yetu kurahisisha ufanyaji biashara. Tufanye kazi kwa pamoja. Sisi kama serikali lazima tufanye kazi kwa pamoja, tusifanye kazi in silos. Tufanye kazi kwa pamoja kurahisisha wafanyabiashara wetu waweze kufanya biashara yao kwa urahisi zaidi. Maanake wakati mwingine tunalaumiwa, kuna vibali mbalimbali, inabidi ukimbie uende TFDA, ukimbie uende huku, uende TRA, uende bandarini. Lakini sasa haya yote tunataka tuyaondoe. Mtu aingize dokumenti zake sehemu moja, lakini kama serikali tuweze kuziona katika maofisi yetu, badala ya kuja TRA, kwenda TFDA, kwenda TBA, kwenda Atomic Energy, kwenda wapi? Hapana, tunataka akae sehemu moja, yeye akae ofisini kwake, atume dokumenti zake, wewe uko TBS kule Ubungo uzione, uzifanyie kazi. Mtu yuko pale external TFDA azione, azifanyie kazi, bila huyu mtu kuhangaika kuja TFDA, kuja TBS, kuja Atomic Energy au Atomic Energy kuja kukaa pale. Hapana, unaweza kukaa kwenye ofisi yako. Huu mfumo utatuhakikishia kwamba wote tunaona kile ambacho tunakitakiwa na tunafanya approvals zinazotakiwa.